Pande zote mbili. Labda kumalizia tu Seth, kuhusiana na mkutano ambao mmefanya hii leo na yale ambayo umeweza kuyasikia hapa, je, mnakubaliana nayo?
Hatukubaliani nayo kabisa, na nasikitika sana kwamba waziri na hawa wamezungumza hawana mambo ambayo wanatakana wakuwa wanajua. Kitu ambayo wanatakana wajua kwamba sisi tulikuwa na CBA ambao tulikuwa tume negotiate na national government. Madaktari walikuwa na negotiate kwa hii room nyingine, sisi tuna negotiate kwa hii room nyingine. Madaktari wakapewa asilimia 300 kwa hii room nyingine. Sisi kwa hii room nyingine tukaambiwa serikali haina uwezo wa kutupa zaidi ya asilimia 40. Tukapewa asilimia 25 hadi asilimia 40. Wakakataa kutia sahihi mkataba wetu wa CBA kwa upande wetu mwingine. Kwa upande huu mwingine wakatia sahihi mkataba wa madaktari. Alafu
Nyinyi mkataba wenu ni kati yenu na county?
Na serikali ya kitaifa. Serikali ya kitaifa.
Ndio.
Baadaye tukasema tutaenda mgomo. Okiya Omtatah ambaye ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu akaenda mahakamani. Na mahakama ikatoa amri kwamba hiyo mkataba CBA ambao tulikuwa tumesikilizana na serikali ya kitaifa haiwezi kutumika katika serikali za kaunti. Kwa hivyo tufanye mazungumzo tofauti.
Ndio. Sasa hivi sasa hali iko vipi? Mgomo utaendelea? Mtaendelea na mgomo wenu ama mnarudi mezani kesho?
Mgomo utaendelea. Sisi hatukuondoka kwenda nje kutafuta return to work formula. Na mimi nataka niwaambie, mimi Seth Sindani Ambusini, mtoto wa Panyako, hakuna mgomo nitasitisha au kusimamisha kama CBA haijakanyaka mahakamani. Tuko tayari kukaa nje hata kama ni miaka 20.
Aha. Mtazamaji, ndio hali ilivyo hivi sasa kuhusiana na mgomo huu ambao unaendelea. Ni kana kwamba ni kesho, kulingana na upande wa wauguzi mgomo wao utaendelea, lakini mnatarajiwa kesho kurudi kwenye meza kukaa.
Tutazungumza mpaka jua litue, mpaka Yesu arudi. Tutazungumza, lakini mgomo utaendelea.
Lakini msimamo wenu ni msimamo ni kwamba CBA iende mahakamani.
Iende mahakamani, La sivyo hakuna. Sisi si watu tunaenda nje, turudi tuende tena kesho.
Aha.
Tumechoka na migomo hata sisi.
Mtazamaji, kufikia hapa basi, kesho tutakuwa tunafuatilia kwa undani zaidi swala hili, ambapo kutakuwa na mkutano mwingine mwendo wa saa 2, alafu vyombo vya habari vitaweza kuhutubiwa baadaye tupate kujua kinachoendelea. Anatuelezea kwamba kesho atarudi tena kwenye meza, hivyo basi tutakuwa wenye kufuatilia taarifa hizi angalau kuona kwamba mkwamo huu unaisha na wafanyikazi wanarudi kazini kutoa huduma za afya kwa Wakenya ambao kufikia sasa leo jioni baadhi tumeweza kuripoti kwamba wameweza kupoteza maisha yao. Hatukutaka iwe hivyo, lakini ndio jinsi hali ilivyo mtazamaji, na lazima turipoti kile ambacho tunachokipokea. Mimi naitwa Ali Manzo, asante sana kutazama taarifa zetu kuanzia mwendo wa saa 10 hadi hivi sasa. Tutaonana tena hapo kesho panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.